Nami nimshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea kutoka katika madhabahu ya Vuka Yordani kupitia YouTube.
Ndio. Sawa.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo ambapo lilikuwa ni tumbo la uzazi. Tangu nimeolewa nilikuwa na miaka 3 na miezi 6 sijapata nilipata mimba ikatoka, afu ilivyoharibika ikawa imejifunga tena, sikupata tena.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya hapo nilienda hospitali nikafanyiwa matibabu, nikasafishwa mara ya kwanza, mara ya pili, kwa mara ya tatu nikaenda kwenye hospitali kubwa ambayo inaaminika pale Kahama,
Sawa.
na penyewe nikasafishwa, sikufanikiwa pia. Baada ya hapo basi moyo wangu ukahuzunika sana, nikaishiwa tumaini. Lakini baada ya hapo nilipozofika ujanja wote ukaisha kabisa, nikaona kwamba hakuna namna nyingine. Ndipo nikamuomba Mungu nikasema, sasa kama nimeenda kwenye hiyo hospitali ambayo kubwa inaaminika inasifika sana, nimefanyiwa matibabu haijasaidia,
Hajatoa majibu na madaktari wamekushauri na wakakupa dawa, lakini ilikuwa bado majibu hayajatokea.
ilikuwa bado majibu hayajatokea.
Sasa ikawaje mwisho, ikawaje? Ndio.
Baada ya hapo ndipo Mungu akanihurumia. Wakati napekua pekua simu nilikuwa naiona picha yako, lakini nilikuwa siibonyezi. Lakini baada ya kumwambia Mungu nisaidie, popote pale ambapo umeandaa kuniponyea mimi nitakwenda. Basi ndipo nikaiona ile picha kwenye YouTube, nikabonyeza. Nilipobonyeza nikaanza kusikiliza mahubiri. Yale mahubiri nikayapenda, na nilivyoyapenda yani nikahakiki ya kwamba hakika huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Basi nikaendelea kufuatilia. Wakati naendelea kufuatilia, kuna matamko uliokuwa unayatamka, lakini pia katika mafundisho ulikuwa unatoa maelekezo kwamba mtu mwenye shida kama hii afanye maombi kwa siku 3, huku akiomba hivi na hivi, kama ni kutubu, kama ni kuomboleza, kama ni kufanya, unatoa maelekezo. Basi nikafanya hivyo, nikawa nazingatia kile kinachonihusu.
Sawa. Sawa.
Baada ya hapo nikasikia amani kabisa, moyo wangu kafarijika kabisa, ingawa tatizo lilikuwa halijatoka. Moyo wangu ukawa na furaha kabisa, kana kwamba tayari nimefanikiwa, na ile huzuni moyoni ikaisha. Baada ya muda sasa ndipo nikajisikia ninaumwa, tukatafuta kipimo, tukapima, tukakuta Mungu ametenda, nimepata ujauzito.
Kwa hiyo Mungu amekusaidia umepata ujauzito.
Ndiyo, nimepata kupitia maombi na maombezi kutoka katika madhabahu ya Vuka Yordani.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa. Ni kwa muda gani sasa kwenye ndoa yako? Na miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Kwa sasa inaweza ikawa miaka 4.
Okay. Mungu akubariki sana.
Amina. Jambo la pili, kama sijasahau, ilikuwa mwaka mpya, ndipo nilipofuatilia ibada ya mwaka mpya, ukahubiri, ukaendelea. Pia ukaendelea kusema kwamba Mungu anakwenda kufanya hiki, Mungu anakutendea hichi, na wewe naye tufuatilia, Mungu anafanya hivi. Ukatamka neno kwamba hata wale msiokuwa na viwanja mnakwenda kupata, Mungu anakwenda kuwapa viwanja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, mwezi wa 5 Mungu ametupatia kiwanja, tumenunua kiwanja, na mpaka sasa hivi tuna harakati za kujenga nyumba ile ambayo Mungu atatujalia kuijenga.
Hongera sana, hongereni sana. Amina.
Amina. Basi mimi niendelee kumshukuru Mungu kwa hayo aliyotenda.
Sasa nachosema hakuna cha kuharibu mimba. Mimba itakaa miezi 9, mtoto atakuwa salama, utasikia uchungu tu wa kwenda kujifungua.
Natamka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa neema ya Mungu ikawe pamoja na wewe na anga lako. Mpe Yesu makofi. Asante sana. Haleluya.